Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Novemba tarehe 22, mtu aitwaye Cameron Joshua alikamatwa huko nchini Marekani kwa kuhusishwa kwenye tukio la kifo cha marehemu Takeoff wa kundi la Migos, ambapo mtu huyu, yani mshukiwa huyu, alikuwa pia kwenye eneo la tukio huku akihusishwa kumiliki silaha, na hata mara baada ya kukamatwa kwake alikutwa na makosa kadhaa ikiwemo matendo ya kihalifu pamoja na unyang'anyi. Sasa siku ya jana zimetoka taarifa rasmi ambapo TMZ wametoa taarifa hii kuwahusisha maofisa wa usalama huko Houston, Texas, ambako walitoa taarifa rasmi kuwa mtu ambaye anatajwa kuhusika na mauaji ya Takeoff Novemba mosi mwaka huu 2022 aitwaye Patrick Xavier Clark amekamatwa. Mtu huyu ama mhusika wa mauaji ya marehemu Takeoff Patrick, imeelezwa kuwa mara baada tu ya kifo cha Takeoff alikuwa akishughulikia masuala ya usafiri kuweza kupata tiketi ya kutoka nchini Marekani na kuhamia Mexico, lakini pia hata baada ya kukamatwa kwake akiwa anafanya mbinu hizo alikutwa na kiasi kikubwa sana cha fedha, na hii ni kuwa alikuwa amejipanga kukimbia makazi ya Marekani, na hii ni kutokana tu na mauaji ambayo aliyasababisha. Maofisa wa usalama wa Houston walipokuwa wakitoa taarifa hii mbele ya waandishi wa habari walisema kuwa kifo cha marehemu Takeoff lilikuwa ni pigo kubwa sana, na ukizingatia mamia ya watu wamekuwa wakimzungumzia kwa mazuri tu, yani kwamba hakuwa mtu mbaya na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiajali tu mambo yake. So imethibitishwa tayari mtu huyo amekwisha kukamatwa, ameshikiliwa, na sio hivyo tu, tayari amekwisha kufunguliwa mashtaka juu ya kuhusika na mauaji ya marehemu Takeoff, huku upande waendesha mashtaka kutokea kwenye familia ya marehemu Takeoff umeiomba mahakama kuwa ikiwa mhusika huyo akiachiwa kwa dhamana, basi dhamana yake ifikie kiasi cha dola milioni 1, na sio hivyo tu, atakapoachiwa wakati uchunguzi ukiendelea, hatotakiwa kujihusisha kuwa na ukaribu wowote na familia ya marehemu Takeoff, mtu yoyote ambaye alikuwa siku kwenye eneo la tukio, na hata ukaribu na wale wamiliki wa eneo ambalo Takeoff pamoja na Quavo walikuwa wakihusu pamoja na washikaji zao kucheza bowling. Na sio hivyo tu, ikiwa mtu huyo ataachiwa kwa dhamana, basi wameiomba mahakama kuwa itabidi awe chini ya uangalizi nyumbani kwake wakati kesi yake ikiendelea. Kwenye maelezo ya maafisa wa usalama wa Houston kipindi ambacho wakitoa taarifa hiyo, walisema kwamba marehemu Takeoff hakuhusika kwa chochote, yani kwenye vurugu zozote ambazo zilitokea siku ya Novemba mosi mpaka kupelekea umauti wake, na kuwa alikuwa mtu ambaye alikuwa pembeni, hakuzozana na mtu yoyote, alikuwa mkimya na si mtu ambaye alipelekea urushwaji wa risasi ovyo mpaka kupelekea umauti wake. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na hii ni kutokana tu na kupatikana rasmi kwa mtu ambaye amehusika na mauaji ya marehemu Takeoff. Huyu ni mtu wa pili, licha kwamba ndiye amethibitishwa kuhusika moja kwa moja, lakini kabla ya hapo mtu ambaye alikamatwa hapo mwanzo ni Cameron Joshua, huyu ambaye kwenye videos pamoja na picha ambazo ziliachwa na TMZ zilimuonesha akiwa ameshikilia bastola mfukoni mwake, na ilitajwa tangu mwanzo kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ni kwenye upande wa timu ya Quavo. Hii hapa ni SNS Manager.